Receive the income in March 20 is at this cost.
Tuangazie masuala ya kilimo ambapo wakulima katika eneo la Kaputir, eneo bunge la Turkana Kusini, kaunti ya Turkana, wamekumbatia upanzi wa mmea wa Moringa wakisema kuwa una manufaa mengi ya kibiashara na kiafya. Anavyotuarifu mwanahabari wetu wa Turkana Mike Ekutan ni kuwa kundi la wakulima la Tingasia wanapokea mafunzo yao kwa hisani ya mradi wa World Vision Imarisha.
Hapa wakulima wanaendelea kupokea mafunzo kuhusu jinsi ya kuvuna na kukausha matawi ya Moringa. Wanasema kuwa wamepata faida chungu nzima ya mmea huu, huku wakisema ina soko kubwa na imeimarisha maisha ya wakulima wengi waliokuwa wanaishi maisha duni.
Tumeweza kuimprove maisha ya members of the group. Ya kwanza, mambo ya medication.
But it's important, I can't proceed if there is appeal landed here then after all it's But
We are not making any support from anybody because the resources that are coming from the Moringa is making us to go for
Again, it is deliberate, yes.
yes.
medication for the family.
So I'll give them probably five or 10.
Ya pili, taking children to school.
They share so that we see.
Some children are now in the college because of this money.
Then probably when you come in, I know you can do a better job in 10 minutes.
And then the third one, we have got some livestock. Are you seeing that?
You can move very fast.
And then again, tena ingine, hata wengine wamejenga
That is efficient.
And Council Nyamondi, your experience, mitigation.
structures, permanent structures over this issue, over
And we have done this before.
And you have done it.
the revenue that we are getting from the cash, from the Moringa tree.
Anyway, let me not say anything. Okay, Council.
Waliopokea mafunzo
Let me just put it on.
maarifa.
Leo tumejua jinsi vile unapanda hii miti. Kwanza leo tumejua, tumefunza saa hii, tumeona. Sasa tutaenda tufunze hata wale wamebaki huko. Tutaenda tupande. Tumejua vile wanapanda, hataki maji mingi.
Boaz Ekiru kutoka World Vision Imarisha anaeleza umuhimu wa kiafya wa Moringa, huku Dickson Githinji vilevile kutoka shirika hilo akisema kuwa ni njia mojawapo ya kukabili athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Ina matumizi mingi sana katika maisha yetu. Mti ambao unatumika kama chakula ya binadamu, chakula ya mifugo, kwa matibabu, ina mafuta, inatengeneza, ina conserve soil na pia inatupa ecological or environmental services.
Climate change imekuwa a global issue. We are trying as much as we can kupromote hii mambo ya adaptation locally hapa Turkana through Moringa plant. Inawasaidia na mambo ya dawa, inawasaidia na mambo ya chakula. That's part of climate change adaptation. Inawasaidia na mambo ya mitigation, ku reduce greenhouse gases through land restoration.
Peter Emuria, mkulima wa asali katika eneo hili la Kaptir, anasimulia jinsi maua ya miti ya Moringa jinsi imeimarisha asali yake, kwani nyuki wanategemea maua ya miti hiyo ya Moringa.
Sasa hiyo maua ina track nyuki, ukileta kwa mzinga, inapofika kwa mzinga pale, unaona asali yake, utaona ni white na ni nyepesi, alafu baadaye inageuka inakuwa kama kitu kama golden na inakuwa honey pure. Hiyo kitu ili market asali yangu nikitumia jina inaitwa Aro Moringa Honey.
Biashara ya miti hii inaaminiwa kuwa itakaponoga mno, basi italetea serikali ya kaunti ya Turkana mapato kupitia utozaji wa ushuru. Dorcas Munyes ni afisa wa mali asili Turkana Kusini.
Na kwa upande wa serikali ninajua in the near future wakiuza tutapata revenue. Kaunti itapata revenue kupitia uuzaji wa moringa. Na hii community najua ya kuwa watakosa pesa.
Nikiripotia runinga ya KTN News nikiwa Kaptir, Turkana Kusini, mimi ni Mike Ekutan.